Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura, Suratul Fath, aeleza utukufu wa masahaba na cheo chao kikubwa mbele yake. Qala jalla fi ula, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, walladhina ma'ahu ay as-sahaba, na wale waliokuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni masahaba, ashiddau 'ala al-kuffar, ni wakali mno dhidi ya makafiri wanaopiga vita Uislamu, ruhamau bainahum, wenye huruma baina wao kwa wao, tarahum ruk'an sujada, lau kama ungeliwaona masahaba utawaona wakiinama na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, kile wanachokitaka ni thawabu na fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawataki chochote katika dunia, wanachokitaka ni akhirah, wafanye ili walipwe na Allah subhanahu wa ta'ala kwa shuhuda na shahada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama katika nyuso zao utasiona kwa athari ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana nyuso zao zang'ara kwa namna walivyokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika mathaluhum fi at-Taurah, hivi ndivyo Allah alivyotaja mfano wao katika Taurat. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu masahaba kabla ya kuja katika huu ulimwengu katika Taurat aliyoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam. Haulai humu sahaba ibadallah, hawa ndio masahaba, rijalun madahahum Allah subhanahu wa ta'ala qabla an yakhluqahum. Allah subhanahu wa ta'ala awasifu kabla ya kuwaumba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akataja mfano wao katika Injili, kumaanisha kuwa masahaba pia wamesifiwa katika Injili aliyoteremshiwa Isa alayhi salatu wassalam kabla ya kuja duniani masahaba.